Young Africans bwana wamecheza na TP Mazembe dakika za jioni kabisa, mnapata bao. Prince Dube Mpumelelo anawapa pointi moja Young Africans. Performance ya timu kiujumla umeitazamaje?
Timu inarudi kidogo kidogo, tofauti na tulipotoka, ila sisi mapema tulianza kuongea. Sisi katika pointi nyingi tunaenda kupata kwa Mazembe. Sawa, hata makundi yalivyopangwa tuliongea kabisa. Pointi nyingi sisi tunaenda kupata kwa nani? Kwa Mazembe. Sababu Mazembe tunawajua tofauti na wao wanavyotujua. Sawa. Na kweli tumeenda kwao tumepata sare, wanakuja hapa lazima wafe.
Lakini watu wana wasiwasi kwa namna ambavyo mmecheza dakika zote 90 mmekuja kupata goli dakika ya jioni kabisa na solo. Young Africans mlisema mtaondoka na alama tatu, lakini matokeo yake mmeenda kushangilia sare.
Sare ugenini ni mzuri. Angalau mnasema sisi tumeshangilia sare. Sare ugenini ni mzuri. Sawa, kwa sababu sisi tushapata alama moja ugenini. Sawa, tunakuja kufuta makosa yetu ya nyumbani kupoteza mechi ya kwanza. Sawa. Hakuna shida na hakuna kitu chochote kinachoenda kuzuia Yanga isicheze robo finali.
Katika ule mchezo Prince Dube ameweza kufunga kwanza. Mimi nataka umzungumzie sasa, ndio tunaweza kusema kazi imeanza rasmi.
Dube nilianza mimi kumuongelea siku nyingi, sio leo. Nilianza kumuongelea siku nyingi na hii bado nitaongea. Niliwahi kuongea katika ligi hii haijafungwa triki mpaka leo. Ila triki ya kwanza ataenda kufunga Dube. Si ushaelewa? Na hii mtakuja kunielewa baadaye. Sio leo. Na mfungaji bora wa ligi yetu anaenda kuwa Dube.
Mfungaji?
Bora wa ligi hii ya Tanzania anaenda kuwa Dube. Dube huwezi kuwafananisha na wachezaji wanaenda uwanjani kufunga vitambaa kichwani.
So una maana gani hapo? Nani anafunga kitambaa kichwani?
Nimekuambia Fuadi Dube yeye hajaja Tanzania kuja kuwaonesha watu design ya kufunga vitambaa. Yeye kaja Tanzania kwa ajili ya kufunga.
Lakini katika mzunguko wa pili mara nyingi game zinakuwa ngumu. Nadhani anaweza kufunga katika duru la pili, maana mechi nyingi karibia mzunguko wa kwanza unaisha.
Hakuna mechi ngumu yoyote inaenda kumkosesha yeye kufunga. Ilikuwa wakati gani ataanza kufunga na wakati ushafika wa Dube kufunga. Hakuna mtu anaenda kuzuia Dube asifunge. Hii kaa nayo.
Kwenye msimamo sasa wa kundi lenu, kundi A bwana, mnashika mkia mkiwa mna alama moja, na umesema nyinyi pointi nyingi mtachukua kwa Mazembe. Kwa namna ambavyo unafikiria sasa, wengine ukishamalizana na Mazembe, nani ambaye anaweza kukupa pointi? Unajiona ukitoboa katika kundi hili?
Kwanza anakuja ukisema kundi, kwenye kundi unaongoza, upo nafasi ya mwisho, upo sahihi, na sio mara ya kwanza leo. Mwaka jana mechi kama hizi tatu, sisi tulikuwa na pointi moja. Makundi yanaisha, Yanga kaongoza kundi.
Kwa hamna wasiwasi.
Hatuna shida, hakuna kitu kizuri kama watu wanaenda kufanya finishing jioni. Si ushaelewa? Kwa hiyo hiyo haina shaka yoyote. Wale wote waliotufunga lazima kisasi tulipe.
Hamna wasiwasi, mshazoea
Hakuna shida yoyote na hakuna mtu yoyote anaenda kuzuia Yanga asicheze robo finali.
kwa izuiliki.
Haizuiliki. Kundi si unaona tayari linaonyesha Yanga anakwenda. Tayari. Sisi tumeenda kupata suluhu kule, yeye mtu mwenyewe anataka kwenda huko kakubali kupigwa.
Bao la mwisho lile Mazembe wamelala hoi uwanjani, hawaamini.
Kwanza lile goli hata ukienda benki unapata mkopo. Goli la kifundi lile. Mafuadi wanaofunga funga vitambaa kichwani huwezi kufunga. Goli lilifungwa wakati muhimu. Na goli lile hata refa hajalalamikiwa lile. Si ushanielewa?
Goli muhimu kama
Lile goli alolifunga Dube hata refa hujasikia popote pale analalamikiwa.
goli alofunga muhimu kama la jana la dakika za jioni, goli lenye ladha la Kibu Denis Mkataji.
Aliwezi goli likawa na ladha.
Hebu lichambue kwanza lile goli Nasoro.
Nakwambia tena, aliwezi goli kuwa na ladha alafu watu wameshinda wao wanaenda kuvunja viti wao. Duniani hakuna. Na nitashangaa serikali kukosa kutoa onyo kali haraka sana kwa watu waliovunja viti.
Sasa bado watu
Kwa sababu sisi tunategemea kwenda kufanya mashindano ya chezo hapa ya Afrika. Sasa kama kuna wandazimu wachache wanaenda kuharibu uwanja, serikali sahihi kabisa, huwezi kwenda kuvunja nani viti.
imekuumiza sana Nasoro.
Viti vimefanya kosa gani?
Si labda watu walikuwa na furaha wazidi.
Unaenda kuvunja viti. Huwezi ukawa furaha kwenda kuvunja viti. Huu ni ujinga. Hawa watu sio kuwachekea. Sio tena, serikali watoe onyo kubwa kusudi hii wasirudie tena. Kwa sababu picha zipo na watu waliovunja viti wanaoneshwa na wanajulikana. Na serikali mpaka sasa hivi hawajachukulia hatua.
Wakina nani waliojulikana?
Wapo wengi.
Wa station hapa wapo?
Wapo wengi. Mmoja si huyu. Kwani picha yake sinaonyeshwa akavunja? Kwa hiyo huwezi ukaingia ukawa na akili timamu, yaani umeshinda wewe vitu unaenda kuvunja wewe. Alafu pili, upo ndani ya nchi yako unaenda kuvunja viti. Wewe una akili timamu? Sisi starehe yetu mpira. Si ushaelewa? Maana ukivunja viti unatuondolea starehe. Serikali sasa hivi inarekebisha uwanja. Wewe unaenda kubomoa uwanja.
Kipi kifanyike sasa?
Inabidi wachukuliwe onyo kali. Kwanza wafungiwe kuanzia klabu bingwa mpaka ligi kuu, wasiingize mashabiki.
Do. Kwa nini sasa wasiingize mashabiki kwenye ligi?
Kusudi watapofunguliwa watakuwa na adabu kwa kulinda viti. Yaani wao watakuwa wa kwanza kulinda viti.
Lakini sasa hivi si wanafanya tathmini na namna ambavyo viti vingapi vimeharibika ili waweze sasa kutoa hilo lungu unaotaka.
Viti mpaka sasa hivi vinajulikana vilivyovunjwa.
Vingapi?
Viti vimevunjwa 150. Sikia wenyewe wanataja, wasikia? Kama unaenda kuvunja viti 258, alafu hao watu wanaachwa tu wape adhabu eti ya kulipa tu. Vitu hivyo haviwezekani.
Wamekukwaza sana.
Hii ni uchizi. Watu wenyewe wanaenda kuangalia hiyo timu yao, watu 200 hawafiki. Alafu wanaenda kuvunja viti.
Sasa kama hivi Nasoro, kama sasa hivi wameshinda wameng'oa.
Nakwambiaje?
Wangefungwa.
Watu wenyewe wameenda uwanjani 200 hawafiki, alafu wanaenda wanavunja viti.
Nasoro, kama wameshinda wameng'oa viti.
Wakifungwa. Wewe unafikiri ingetoka sare singekuwa balati magoli wangetoka nayo?
Wangefungwa.
Yaani vile wameshinda vitu wameng'oa. Hivyo ile mechi ingeisha vile sare, si hadi magoli wangeng'oa.
Lakini Nasoro mnyama
Kwa hiyo tunaomba serikali hili wakae tena watoe adhabu kali. Yaani isirudie tena hichi kitendo.
performance yao kiujumla, lakini umeionaje kwa namna ambavyo wamecheza jana?
Hakuna kitu chochote walichocheza. Kwa sababu wameshinda wao, lakini 99% waliotoka uwanjani mashabiki wa Simba wote tumbo linawauma. Kwa sababu muda wote matumbo yalikuwa yanawaka moto. Na ilifikia hatua mpaka wengine wameondoka uwanjani. 99% leo wanaumwa vidonda vya tumbo.
Do. Kwa nini sasa wanaumwa vidonda vya tumbo?
Sasa walikuwa na pressure juu au kwa waoni? Wewe bahati nzuri tulikuwa wote uwanjani. Wewe hujaona na matusi walikuwa wanatukana? Au kuwepo?
Nilikuwepo.
Kwa hiyo mtu kavunja viti sio kwa furaha, kwa machuki, kwa uchuki.
Lakini tuzungumze ukweli.
Na nakwambia kitu kimoja. Leo sijui yule kocha sijui kama tutakula naye Christmas.
Nani? Fadlu.
Nakurudia tena. Si maneno tayari ashaanza kuzungumzwa. Sijui kama Christmas tutakula naye. Hii kaa nayo.
Tuzungumze ile maanake pale mpaka dakika 90 na ngapi zile bado goli halijafungwa 1-1. Wewe bila shaka ulikuwa na furaha. Baada ya ile goli kufungwa ilikuwaje?
Sikuwa na furaha mimi kwa sababu kitu kimoja. Wao wana furaha mbili. Wana furaha kushinda hapo, wana furaha kuna mchezaji katimiza mwaka mmoja miezi 6 ndo kafunga jana. Hilo alikuwa mzungumzi. Wewe ulijua hilo?
Nalijua Kibu Dennis.
Mwaka mmoja miezi 6 ndo kafunga. Cristiano Ronaldo striker.
Sio striker. Wanasema wenyewe huko
Nakuuliza, Cristiano Ronaldo striker?
Striker yeye.
Sio winga kama Kibu.
Asikabadilishwa sasa hivi.
Anafunga afungi.
Anafunga.
Kwa hiyo waangalie akili zao zipo sawa.
Wao wanasema Kibu afungi, lakini akifunga magoli yake yanakuwa yanawapa furaha. Yaani anasema Kibu akifunga, ujue kafunga kweli siku hiyo.
Sawa, kwa hiyo furaha kwenda kuvunja viti. Sina kuya Kibu akifunga wao wanakuwa furaha. Kwa hiyo furaha yao kwenda kuvunja kiti.
Goli la kwanza la Tripoli kafunga nani wewe chizi?
Si ushaelewa? Kwa hiyo wao waangalie akili zao wapo sawa.
Kwa vipi sasa unamwona mnyama akitoboa robo finali?
Kwa kama Marefu atavochezesha kama jana anakwenda.
Akichezesha?
Kama jana watakwenda. Ila kama inasema fair play hawamo.
Kwa nini?
Kwa sababu timu sina yumba, timu ipo, kuna timu mule.
Akati timu si wanayo?
Lile kundi jepesi vile, angekaa kundi la kifo.
Kama jana sasa unasema mechi labda mnyama alicheza vibaya, lakini takwimu zinambeba mnyama.
Ile timu ndo timu dhaifu katika kundi lile. Hakuna mtu asioenda kuchukua pointi pale kwa goli nyingi. Yeye ndo peke yake akapata tabu mpaka maneno na refa. Ile timu ile kila mtu kaenda kupiga pale. Yeye peke yake ndo mpaka maneno na refa. Sasa kama kibondo unaenda maneno na refa, ukifika robo finali inakuwaje? Si mvua hizo?
Shukrani bwana.